Unajua, ukiona wakati wowote watu wamefikia katika hatua ya kujua mpaka wanaweza wakaanza kuchallenge kila ambacho Yesu amezungumza. Anazungumza habari ya Wakristo hawa, watumishi wa Mungu. Yaani nafika pointi ambapo wanadhania kwamba wamejua kiasi kwamba wanaweza wakachallenge hata statement za Yesu. Wanaweza wakazichallenge wanavyotaka wenyewe. Nazungumzia habari ya zaka. Nimefundisha nikasema hebu tusome kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 23 mstari wa 23. Kwa sababu Yesu aliongea mambo ya zaka pale. Lakini katika kuongea kwake pale Mathayo 23:23, Yesu ni kama vile anawashambulia Mafarisayo. Anawashambulia kweli kweli. Na katika kuwashambulia anawaambia hivi, ninyi Mafarisayo, yani mmekazana sana kwenye mambo ya zaka na huko mmefanikiwa kweli. Mmekazana sana katika mambo ya zaka. Lakini kuna mambo ya sheria ambayo mmeacha, mambo ya muhimu, mambo muhimu ya sheria. Anatumia lugha hiyo Bwana Yesu. Mambo muhimu ya sheria ambayo mmeacha. Akawaambia mmeacha mambo ya adili, mmeacha mambo ya rehema na mmeacha mambo ya imani. Unasikia? Anawaambia maneno. Anawashambulia kweli kweli. Anawaambia haya mambo muhimu ya sheria mmeacha. Mmeacha mambo ya adili, mmeacha mambo ya rehema, mmeacha mambo ya imani. Lakini mmekazana sana kwenye zaka mpaka imefika pointi watu wanatoa zaka za vitu vya majani yanayotoa harufu nzuri, jira, bizari, mambo ya, yani mnanaa, jira, bizari, mpaka vitu vimajani vile vya harufu harufu na vyenyewe mnaviingilia, mnachukua zaka. Acha hizi zaka za ng'ombe na nafaka, mahindi, mpunga, mtama na kila kitu. No, asema mmeenda mpaka kwenye majani majani yale. Yaani kwa lugha nyepesi ni kama hata kwenye mchicha, cabbage, mmeenda mpaka vitu vile vile vidogo vidogo. Mnanaa, mjira na bizari. Mmekwenda mpaka huko. Yesu akawaambia hivi, mnachotakiwa kufanya ni kwamba haya mambo makuu ya sheria ndio miape kipaumbele kwanza, lakini vile vile na mambo ya zaka msiaache. Yesu anaongea so clear. Soma Biblia, either unasoma Biblia ya Kiswahili au ya Kiingereza, kila ambacho nimekuelezea ndicho ambacho Yesu amezungumza. Kwamba mnatakiwa mshike haya mambo kwanza, mambo ya adili, mambo ya rehema, mambo ya imani, lakini mambo na mambo ya zaka msiaache. Kwa kuna vitu vinne pale Yesu amezungumzia vyote kabisa. Amezungumzia adili, amezungumzia rehema, amezungumzia imani na amezungumzia zaka. Vitu vinne. Amezungumza vitu vinne Bwana Yesu Kristo, vitu vinne. Vitu vinne. Kinachonishangaza ni pale ambapo watu wanachagua kuchukua hiki kimoja ambacho kinaitwa zaka, halafu wanasema hiki hakitakikani sasa. Sasa unasema hivi, okay, kama zaka haitakikani na hayo mengine matatu je? Maana pumzi iliyozungumza hayo mambo yote ni moja, ni pumzi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anawaambia Mafarisayo, jamani, mkazo wenu ubadilike. Kwanza muweke mkazo kwenye mambo ya adili, kwenye mambo ya rehema na mambo ya imani. Lakini vile vile mambo ya zaka msiaache. Leo hii wanakuja walimu sasa wananyofoa zaka, wanasema hii tuiache. Na mimi nasema hivi, ukitaka niache kutoa zaka, nifundishe basi madhara yanayopatikana kwenye kutoa zaka, au mtu anapotoa zaka anapata hasara gani? Mbona tunafundisha watu, tunawaambia madhara ya kutokusamehe. Tunasema madhara au hasara ya kutokuomba. Si tunafundisha? Sasa nifundishe basi, niambie hivi bwana, madhara ya kutoa zaka. Yaani ukitoa zaka unapata madhara haya na haya na haya na haya. Sasa nikishajua kwamba ni mabaya, si nitaacha mwenyewe tu. Sasa hujanifundisha, isipokuwa umenyofoa tu. Umenyofoa kwenye ule mstari wa Mathayo 23:23, alafu unaniambia hii acha. Na hizi zingine je? Baadaye mimi kwa nataka niwasalimie hivyo. Unajua kitu cha ajabu ni kwamba katika hii kazi ya Mungu imeshakuwa kama kazi ya siasa. Unajua kwenye siasa kule ukizungumza hoja ya ukweli unayasikia wakakuta inawabana wale wanasiasa wengine, wanakasirika, wanakuita mchochezi, chochezi. Unasikia? Yaani unapewa jina la uchochezi kwa sababu umekuja na lihoja hivi lizito, sasa limewashinda. Wanakuita mchochezi.
Sasa na kwenye Mungu sasa ndio hivyo. Yaani ukitoa hoja kama hivi ishakuwa nzito tayari, yani unaonekana kama vile wewe sijui ukoje, yani hawakutaki tena. Hawakutaki tena kwa sababu umeshindwa kujibu hoja. Na mimi nasema hivi, Yesu amezungumza vitu vinne. Kwa nini mnanyofua kimoja? Mbona imani hamjaacha? Mbona mambo ya adili, mambo ya haki yale, kufanya maamuzi ya haki, mbona hamjaacha? Mbona mambo ya rehema hamjaacha? Kurehemu hivi watu na hivi na hivi. Mbona hamjaacha? Isipokuwa kwenye zaka ndio mnataka tuache. Bana, unaweza kaniandikia basi kama unanielewa au unielewi, niandikie basi. Kama una maswali unaniandikia basi. Kwa bana Bishop, nina maswali sijaelewa bado, nikueleweshe. Unaniandikia. Fumbua macho leo @gmail.com. Fumbua macho leo @gmail.com. Naitwa Bishop Mpemba hapa. Agaya. Bye bye.